Nitamani sana kushuhudia miaka 25 ya shirika la Diana Women Empowerment Organization, na leo Mungu ni mwema, tumefika tukiwa hai salama. Tuna wengi ambao hawakuweza kufika siku hii, lakini sisi Mungu imempendeza kuwepo mahali hapa. Tunasema asante sana, tunamshukuru Mungu kwa niaba yetu. Sisi tunafanya kazi lakini hatujamfikia Mama DIWEO, hatujafikia Diana. Hii ni kazi nyingine kabisa ya kitume na yenye wito kutoka moyoni. Kwa hiyo niseme kwa ujumla, mashirika wenzangu, tuko hapa tujifunze kutoka kwa mama. Mama amefanya mambo yote haya kwa miaka 25 bila ufadhili. Mimi siku zote katika mashirika langu huwa napiga kelele hiyo kwamba ifike mahali wa Tanzania tusitegemee ufadhili kutoka nje. Ukasema bila fandi siwezi kufanya kazi, fandi hakuna siwezi kufanya chochote kwenye jamii. Mama ameweza kwa miaka 25 kwa kutumia wadau wa ndani. Wangapi wana wadau mbalimbali wako huko mjini? Kuna mtu sasa hivi anatamani hata hela yake sio aipeleke wapi. Kuna mwingine anaamua tu hata kwenda Zanzibar akale maisha tu kwa sababu hela zimezidi. Lakini ni wewe na mimi ambaye tunatakiwa tumfuate, tumwambie kuna mama mjane yuko sehemu anahitaji chakula. Kuna mama mjane anahitaji bima ya afya ya mtoto wake. Nani anatoka kwenda kuwaona hao watu? Tumejifunza kwa mama hapa leo kwamba yeye ana wadau wa ndani, na sisi tufike mahali sasa tuwafate hao wadau wa ndani kwa kupitia Mama DIWEO na sisi wengine wenye mashirika tuwasaidie Watanzania wengi kwa ujumla wake. Ripoti yake imesema idadi ya wahitaji ni wengi kuliko uwezo wake. Sasa basi, na sisi mashirika yasiyo ya kiserikali tusijifungie, tuwatoke tukawaone hao wadau, tuweze kusaidiana hao wadau, watoto mbalimbali ambao mama anawahudumia, ikiwemo sisi wengine tunao majirani zetu, tunao kwenye mashirika yetu, lakini na kwa mama pia tunaweza kumsupport.
Leo nimefurahi sana kutimiza miaka 25 ya DIWEO, na vile vile namshukuru mgeni rasmi kutuchangia hela za bima kwa ajili ya watoto. Mengi yamesemwa hapa, lakini namwomba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anionee jicho la huruma. Mimi na miaka 79, uwezo wangu ni mdogo sasa, lakini kazi naipenda, aweze kutusaidia kwa ajili ya hao watoto, bima zao imekuwa kubwa sana kwa kweli, na hii kazi ni ngumu sana kwa kweli ya kujitolea miaka 25. Kazi tuliofanya mpaka sasa hivi, namshukuru Mungu, tunaomba tupate afya njema tuweze kuhudumia zaidi.
Naitwa Daktari Georges Shemdoe, ni mwenyekiti wa bodi ya Diana Women Empowerment Organization, na tunashukuru kwamba tumefikia miaka 25 na tunasherehekea hii sherehe yetu leo. Hapa ambapo tumefika tunatoa huduma mbalimbali kwa watoto walemavu, tunatoa huduma mbalimbali kwa watoto yatima, tumetoa huduma mbalimbali kwa kina mama wajane wenye VVU, tumetoa huduma mbalimbali pia kwa wazee.
Ninaitwa Carolina Damiani, ni mlengwa kupitia shirika la DIWEO, Diana Empowerment. Nina muda mrefu sana napata huduma. Huduma ya kwanza kupata chakula, huduma nyingine watoto. Kipindi hicho na watoto bado wadogo nawalea, nilikuwa napata changamoto sana ya ada. Kuna wakati mwingine nafikia hatua mpaka unapokwenda kwenye masemina, unakwenda kwenye semina fulani, unapata chakula, unaficha chakula kwa ajili ya kuwapa watoto nyumbani. Kwa hiyo mimi kupitia mama namshukuru, baada ya kuniona na changamoto nilizokuwa nazo alinisaidia, akaniingiza kwenye shirika lake, nikawa napata huduma ya chakula pamoja na elimu.